Serikali ya awamu ya 8 kupitia Wizara ya Uchumi wa Bluu imeweka mikakati thabiti ya kuwawezesha wakulima wa mwani na wafugaji wa mazao ya baharini kwa kuwapatia vifaa vya uvuvi pamoja na kiwanda cha kusanifu mwani. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Uvuvi na Uchumi wa Bluu Suleiman Masudi Makame alipokuwa akielezea utekelezaji wa wizara hiyo ofisini kwake Unguja. Amesema zaidi ya 90% ya wanawake wamewezeshwa sambamba na mafanikio yaliyoweza kupatikana.
Kupitia wizara hii ya Uchumi wa Bluu tumeanza kuwawezesha wajasiriamali. Wastani wa wakulima wa mwani na wafugaji wa mazao ya baharini wapatao 23,000 ambao zaidi ya 90% ni wanawake kutoka vijijini. Mafanikio makubwa yamepatikana katika eneo hili kwa kuongeza uzalishaji wa zao la mwani kutoka tani 8,785 zenye thamani ya shilingi bilioni 5.38 kwa mwaka 2020 hadi uzalishaji wa tani 12,594 zenye thamani ya shilingi bilioni 10.05.
Aidha, kuongezeka kwa thamani kubwa ya zao la mwani kumepelekea uwepo wa ujenzi wa viwanda vya mwani ambao upande wa Pemba kukamilika na kunatarajiwa kujengwa katika ngazi ya mkoa kwa upande wa Unguja.
Katika kuendeleza mnyororo wa thamani wa zao la mwani, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi kwa mashirikiano na Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda imekamilisha ujenzi wa kiwanda cha kusarifu mwani katika eneo la Chamanangwe. Kiwanda hicho chenye uwezo wa kusarifu wastani wa tani 30,000 kwa mwaka ambao thamani ya shilingi bilioni 8.5. Aidha, wizara kupitia Shirika la Maendeleo ya Kimataifa Korea KOICA imefanikiwa kupata programu mpya ya kuwawezesha wajasiriamali na wafugaji wa mazao ya baharini. Na kupitia programu hiyo, kiwanda cha pili kikubwa cha kusarifu mwani kitajengwa Chamanangwe Pemba. Tayari tumesha sign na utaratibu wa ujenzi utaanza mara moja kuanzia sasa. Viwanda vitatu vidogo vidogo vya ujasiriamali wa wakulima wa mwani vitajengwa katika ngazi ya mikoa. Tutakuwa na viwanda viwili vikubwa katika kisiwa cha Pemba na vyote vinajengwa katika eneo la Chamanangwe, na viwanda vingine vitatu vidogo vidogo katika ngazi za mikoa katika mikoa ya Unguja. Hii yote ni kuongeza thamani ya mazao ya baharini katika zao hili la mwani. Na ikumbukwe, kwa muda mrefu sana tumekuwa tukisafirisha malighafi ya mwani badala ya kuzalisha na kusafirisha mazao yanayotokana. Kupitia mradi huu wa ahueni ya Uviko 19 imenunua vifaa vya ukulima wa mwani kama vile kamba na taitai vyenye thamani ya shilingi bilioni 1,750,000,000 kwa ajili ya wakulima 50,000 wa mwani ambao wengi wao na kwa asilimia kubwa kabisa ni kina mama.
Wavuvi na wafugaji wa mazao ya bahari chini ya uongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wamepata faraja kubwa kwa kuondolewa changamoto zinazowakabili kwa kupitia mradi wa COVID-19.
Tunamwomba Mheshimiwa Mwinyi atuzidishie, kwa sababu hii ni kazi yetu sisi wanawake, majukumu yote tunayo sisi wanawake, ndio zinazotupa maendeleo, watoto kusoma skuli, tunasomesha watoto skuli, tunanunua vifaa vya skuli.
Kwanza, bei ya mwani ni ndogo kulingana na mahitaji ya sasa yalivyopanda ya vyakula na vitu mbalimbali, bidhaa nyingi zimepanda bei. Namuomba Mheshimiwa wetu mpendwa, Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, basi alione hili. Ametujitahidi sana kutupatia mafunzo mbalimbali, kama tuna kampuni yetu moja kubwa ya Good Neighbors, hiyo inayotusaidia sana kupata mafunzo. Kama Milele Foundation pia wametusaidia sana kupata mafunzo, lakini kubwa lilokuwa tulokuwa nacho kilio cha watu wa Pwani Mchangani ni bei ya mwani ndogo ndogo.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.